Interior Principal Secretary Karanja Kibicho has told Kirinyaga County Governor Anne Waiguru to stop using his name as a scapegoat for her failures. Kibicho accused the governor of associating her political and leadership woes with him, saying he is neither a county employee nor has he been elected as a county leader. The PS was speaking in Wanguru Stadium in Mwea during the graduation of Boda Boda riders who underwent a 5-day safety sensitization program. He noted that he is a state officer and as such does not serve the county government on any capacity.
Kama wewe umekuwa na nafasi ya kutumikia, lazima utuambie umefanya nini. Lazima utuambie. Mimi nikiwa Karanja Kibicho sijachaguliwa na mtu. Mimi nimekuwa appointed na rais na naweza onyesha ile nimefanyia watu wa Kirinyaga. Na sijawafanyia juu nataka kura. Watu waache kubabaika, mimi sitaki kura. Lakini wasifikirie sina sauti, niko naye. Sisi tuko na responsibility ya watu wetu. Mimi niko na responsibility ya kuja kuwaelezea. Mtu akikuja hapa muulize the following questions, na kama hawezi jibu hiyo swali mnaweka kando, si ndio? Huwezi kuwa umekuwa kwa ofisi alafu unaanza kujishikilia Kibicho. Failure yako ni yako, usifikirie, usianze kushikilia Kibicho. Mimi ofisi yangu iko Harambee House, haiko Kirinyaga. Watu wakianguka Kirinyaga wasinivute, si ni kweli? Mimi sina ofisi Kirinyaga.
Now, Meru County Governor Kiraitu Murungi will this afternoon officially launch the Devolution Empowerment Party at the Bomas of Kenya. Kiraitu, who is the party's leader, arrived at the